Usinitie uchungu bro. Sawa.
Wacha maneno, nakupenda.
Usinifanya kitu kama hichi wale mazee. Haiwezi. Haiwezi. Mimi sasa sacrifice life yangu mazee kuja kwako. Yaani nikulete kutoka Ocha. Unakuja nifanya kitu kama hichi na mademu amejaa tu mtaani. Alafu nakuta ni story ya kawaida tu wewe. Mazee unanitia uchungu walai eh.
Hello guys, it's your boy Official Flexis and we're back again with a new video. Na leo guys, tuko beach fulani inaitwa Mtongwe Beach, just near the Kenya Navy. Ya kambi ya Kenya Navy kwa hapa nyuma. So tumekuja huku hivi to see some couples. I'm just shooting a random intro. Ndio yani in case tupate couple we just be using the same intro. So as you can see, this is Mombasa. Hii ndio beach eh? Alafu kuna pale ndio inaitwanga aje? Hiyo inaitwanga aje? Port. Hiyo ndio port ya Mombasa. Eh.
Mombasa Port iko huko chini.
Oh.
Hivi ni Navy Base.
Oh, hii ni Navy base. Oh, so guys, that is Navy base iko pale. And on my left I've seen I think it's a family. Muona mtu amebeba mtoto amesimama hapo, and from the look of things there must be a couple there, hata kama wako watatu, but there must be a couple. So director, si tufanye polepole tu. So let me nami nijifanye na natafuta nini? Naangalia habari pia. Huku ndio nilikuwa nasikia ngoma inasema nimeachwa. Nimeachwa sitaki tena maswali. Naenda pichi. Hey, na shemu. Nimeachwa sitaki tena maswali. Naenda bichi. Upepo wa bahari.
Tulia baba.
Oh, mtoto asilie.
Tulia baba.
Mtoto mwache huyo mbebe.
Tulia baba. Enda kwa baba.
Daddy. Yeah.
So nilikuwa nauliza wapi ndio haiko deep sana, mtu akitaka kuogelea anaweza ogelea.
Ona kama kuanzia side ya huko hivi mahali boti ya red iko. Kuendelea huko mbele ndo place iko deep sana huko sasa.
Huko iko deep.
Ah.
So nikisema naogelelea ni hapa.
Most watu tunaogelea tu hapa hivi. Kama sasa naona ni vile kumeingia ingia jioni wasio wameondoka ondoka hivi. But kuogelea.
Oh, sasa hizo ukienda kuogelelea ni hatari kidogo kwa sababu hakuna mtu anaweza kuokoa in case chochote.
Ya tunaona kumekuwa manyavu nyavu, tunaona hizi.
Au hapa hivi kuna nyavu.
Kuna watu wametega samaki.
So samaki. Oh, hey, that's nice. So mimi nimetoka upande wa Kilifi. Sana sana huwa natembea tu mahali nataka, hey, mami maji yanaku songa huko tu. So huwa natembea sana sana nikiuliza watu maswali kuhusu sehemu fulani fulani na yani tu kutaka kujua sana, unaona. Nimeambiwa hii ni kambi ya Navy, alafu nimeambiwa sijui Mombasa Port
Ndio ile pale side ya huko hivyo.
iko ile side.
Unaona meli zimepaki huko hivyo. So hii side ya KPA huko hivyo.
Oh, hiyo ndio ferry ni huku.
Then ferry ni upande huko.
I think tuliingia na ferry hivi.
Yeah, so mmezunguka hivi.
So pia huwa tunauliza maswali yani kama tumepata watu wenye wako kwa ndoa, wanandoa sana sana, pia huwa tunataka tu share story zao huko nje, watu waambie challenges za ndoa ni gani na wao wanaepukaje labda kama kuna tatizo lote kwa ndoa au huepuka aje. So nimeona hapa mke watatu nikasema kwanza kuna mtoto alafu kuna nyinyi watatu, nikajua tu labda kuna watu wako kwa mahusiano ya kimapenzi kati yenu ama kuna wanandoa, sababu sijaisikia ati mwanamke mmoja ameoleka kwa wanaume wawili. Sasa inaweza kuwa tu mmoja wenu huyu ni bibi yake ama ni shemeji yenu wote ama nini, yaani kitu tu kama hicho ndio nilifikiria.
Oh. Ah, hujakosea.
Usijali, kuna mtu wangu wa kamera huko, unaona huko mwisho huko kuna mtu anarekodi ule mwenye anakuja huyo.
So tuko live.
Sasa amko live. Okay, kenye huwa tunafanya kwanza ni kabla tuende live, huwa tunauliza watu kwanza kama wako sawa kurekodiwa ama hawako sawa, sababu unaweza rekodi mahali mtu akwambia hey, unaona, ukizingatia huku ni kwa Navy, unaweza kuwa uko na record na Navy.
Enyewe. Enyewe hapo hivi.
So hebu niambie kama kuna mtu mwenye ako na mke wake hapa ama wote nyinyi ni mabeshte, familia, mmekuja kutulia.
Ah, okay, mimi huu ni wife wangu.
Oh.
Ah, so hujakosea na huyu ndo mtoi wetu. Then huu ni brother yangu.
Oh.
Ah.
Bro, hii inaweza cost Si tusimame hivi ndio tunaweza onekana. Si kuna kamba hapo itakutega. Sijui uruke nyuma hivi ndio maji yanakuja pia na sisi huku tunaweza kuwa tunasonga songa. Oh. So we ni bro wa huyu.
Huyu ni bro wangu mkubwa na nimekuja kuwatembelea tu kukosa.
Oh. So unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Vincent.
Vincent. Sasa Vincent, sijui utaenda kusimama pale kidogo.
Poa poa.
Acha tu bro asimame kando tuongee nao kwa sababu so madamu unaitwa nani?
Naitwa Diana Joy.
Diana Joy. Majina yako yote ni ile ya kwanza. Hauna jina ya Kikristo, nini ya kuna jina surname, ile jina ya familia.
Diana Joy Ouma.
Uma. Ni Mjaluo.
Kabisa.
Nyaro wapi?
Nyako Oyugis.
Nyaro Oyugis. Hebu salimia watu wa Oyugis hapo na Kijaluo.
Hey, jo Oyugis amosou ni oimore uru. Wan e live mar Mombasa, asanteni.
Nice one. Boss, umesema unaitwa?
Okay, mimi naitwa Charles.
Charles. Charles, wewe pia ni Mjaluo ama wewe ni Mdigo?
Ah, mazee mimi ni mixture wa Mtaita na Mkuria.
Mtaita na Mkuria. Sasa lugha gani ndio unaongea sana kati ya Taita na Kuria?
Ah, Taita mostly.
Taita.
Eh.
Hebu salimia Wataita wote pale.
Oye, mwavuka mana au mwasina mana?
Sasa kidogo tu nitasimama hapa katikati ndio nisikuwe na tatizo la kupitisha mic mpaka huko hapa.
Naam.
Nikisimama katikati itakuwa rahisi.
Ah,
Nikikupea mic itakuwa rahisi, nikupea naye itakuwa rahisi, si ndio?
sawa.
Sasa nitasimama hapa hivi.
Sawa.
So haina shida.
Ah.
So Charles na Diana, mmekuwa kwa mahusiano ama kwa ndoa kwa muda gani saizi?
Okay, saizi huu ndo first born wetu na ako 1.5 years old. So tumekuwa kwa relationship saizi for the past 3 years saizi.
Oh.
Ah,
So miaka 3 kwa ndoa. Mama, unajihisi aje kuwa mama wa mtoto?
miaka 3.
Yaani nini ilibadilika sana wakati ulisikia tu sasa hizi hauitwi tena Diana, unaitwa mama nani?
Tulikuwa tumependana na yeye, alikuwa ananipenda. Sasa tuliamua tukaa na yeye kama bibi na bwana. Ndo Mungu akatubariki na mtoto wetu, tuko na yeye.
Anaitwa nani?
Haniel.
Daniel.
Au jina inakuwaga ngumu, anaitwa Aniel.
Anaitwa Haniel.
So nataka Aniel akikuwa mkubwa siku moja aone dadi na mami waliwahi nionyesha kwa kamera nikiwa mdogo na kweli walikuwa wanapendana, si ndio? Sasa nasikianga Wataita mnakuanga na mapenzi moto moto, alafu pia Wajaluo mna sifa baada ya Wakamba, si ndio? So nitakupea mic tu, hii microphone, uambie mke wako maneno matamu ya kimapenzi na umshukuru kwa kuwa nawe kwa miaka 3 iliyopita, si ndio? Si nitakupea hii alafu nitoke hapa ndio.
Okay, sawa, ina noma.
Ama kuja umshikie. Sasa ongea tu karibu, akwambie maneno matamu ya mapenzi, ndio yani nisisikie kenye nyinyi huwa mnasema sana sana.
Yeah. Okay, maybe nitampea Diana for the past 3 years. Nimekuwa na wewe, haujanionyesha roho mbaya, umekuwa na mimi for a long time. Akanipatia mtoi, at least sahii inaitwa dad. Najivunia kuwa baba and I'm proud for you and I love you so much.
Thank you.
Sasa,
I love you so much, you too. Yeah.
asante sana. So, oh, andregeshe.
Haya, mwambie pia wewe mapenzi yake sasa akwambie.
Ni bwanangu, nimekupenda nakurudishia shukrani kunipea mtoto. Tumekaa kama bibi na bwana. Nitakupenda, nitakufanyia kile ambayo utataka.
Wow, thank you very much, my dear.
Yeah.
I love you too.
You too.
Safi.
Baba. Mama.
Daddy, na wewe unatuambia aje?
Yeah, baba.
Eh?
Ah, baba. Ongea. Ongea na baba. Ongea na dadi.
Ombe mambo.
Umemaliza?
Aha.
Ah.
Eh.
Sawa sawa. Niwaulize, nyi mshaikosana kabisa mpaka mkasema hii mapenzi imetosha, acha kila mtu akae kivyake?
Eh, basi miaka 3 si rahisi.
Eh. Eh.
Eh, so kukosana lazima katika relationship yoyote lazima.
Eh. Lazima kuna kukosana.
Eh, hatuwezi sema kwamba ina run tu smooth kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Eh.
Lazima hata chupa ambazo ni kama pamoja lazima zinagongana kiasi.
Inagonga.
Eh,
Mami, amai kuchapa tangu mkuwe na yeye?
Hajanichapa, amenipenda.
Usiogope kusema, unajua Wajaluo wenzako wanakuangalia na Wataita wanamwangalia. Kama amewahi kuchapa tusema unanichapanga eh.
Ah, hajanichapa bado.
Hajawahi kuchapa.
Mm.
Sasa nikuulize kwa hii miaka 3, umewahi mcheat, yaani ushaitoka na mwanaume mwingine kimapenzi?
Mm. Bado, lakini ndo nilianza.
Mm. Mm.
Mm.
Ulianza kuenda na mtu mwingine ama unapanga? Hujanielewa, nimeuliza ushailala na mtu mwingine kando na yeye tangu uanze kuishi naye?
Mm. Ah, bado.
Mm.
Mm. Bado sija.
Na ukipewa nafasi ya kulala na mwanaume mwingine unaweza kubali?
Hapana.
Bro, kwa hii time yote ushailala na dem mwingine kando na wife wako?
Ah, tangu nimuoe mazee bado.
Mm.
Bado.
Eh.
Ah.
Sababu sitaki kuongea na nyinyi mambo mengi sana, na mtoto yuko hapa, na labda kuna siku atakuwa anasikiza maneno yenye tunaongea, haitakuwa vizuri. Hakuna mtu anaweza beba mtoto ama huwa hataki, anaweza lia.
Unless ingechukuliwa baadaye.
Mm.
Sasa hizi wale mabeshte zake wameenda kucheza cheza huku kando.
Ah.
Nikimpata si itakuwa.
Anaweza bebwa na huyo?
Unaweza mjaribu kuchukua. Hebu nenda na Junior kakununulie tamu.
Tuende.
Nenda mkaone maji.
Mm. Sawa sawa.
Maji.
Eh,
Jaribu kuepa tu naye kabisa kama unafaa kiasi.
Mwanae ndio asili
eh, so
lakini kama tunakuona.
mm. Oh, acha asonge naye tu mahali hapa. Mm. Sasa hizi kama wife wako aseme hajai lala na mtu mwingine tangu mwanze kuishi pamoja, wewe unaweza amini aje?
Mazee wife wangu nampenda, alafu sidhani kama anaweza nifanyia kitu kama hicho.
Mm. Mm. Okay, wewe yani utajiconvince aje mpaka uamini ni ukweli anasema?
Alafu kujiconvince ni ile trust tumejengana tu naye yani mimi na yeye.
Mm. Mm.
So ndio naweza nipatia courage kwamba sioni kama nadanganya.
Mm.
Alafu nikicheki maybe hakuna madhara wamenionyesha labda.
Mm. Mm.
Kila kitu na run tu poa.
Mm. Trust yako kwake ni kama ngapi? Percent ngapi out of 100?
Naweza sema kama 99%.
99. Trust yako kwa bwana wako ni kama percent ngapi?
100%
100. Sasa mimi nataka nikuongezea ifike 101. Yaani 100 plus 1. Hiyo inamaanisha umemtrust kupita kila mtu mpaka mama yake. Unaweza kubali?
kabisa.
Sasa kenye huwa tunafanya ndio hiyo 100, hiyo percent ifike 100. Hata wewe nataka nikusaidia yako ifike 100. Si yako iko 99.
Iko 99.
Yeah, nataka ifike 100. Sasa kile tutafanya, huwa tunawashauri sana watu wenye wako kwa ndoa, at least mnabadilishana simu. Anaangalia unaongea na kina nani pale job, labda ukifunga late unapitaga wapi ndio ufike kwa nyumba. Ye pia uangalia anaongea na kina nani, ndio mwisho wa siku hiyo percent itakuwa imefika sasa. Sasa sijui kama wewe unashikanga simu yake.
Mazizi.
Mm.
Hiyo kitu unajua
Mm.
the moment nikianza kuspy simu yake kuna kuwaga na naweza sema maybe najipata mavitu mingi.
Mm. Mm. Mm.
So nikambe nitakuwa nime lose trust na yeye.
Mm.
Unajua story yako maybe ni ile conversation kawaida. Sasa nisaidia na simu yake nipige tu msee hivi nirudi.
Mm.
Lakini sasa tu kwamba naweza kupitia simu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mpaka mwisho. Mm.
Unajua naambiwa kama simu ya mwanamke au mwanamume ni kama kitunguu.
Unaweza anza kulia kabla uanze kukata.
Unaweza anza. So ni ile trust tu yani.
Mm.
Sasa ukianza kumfuatilia sana inakuwa kama huna ile uaminifu na yeye.
Mm. Mm. Hauna uaminifu. Ah.
So privacy yake na privacy yangu tu ndio tunaheshimiana tu hivyo.
Mm. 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 Mami, wewe unashikanga simu yake?
Nashikanga tu kanataka kuona videos peke yake.
Mm. Peke yake. Sasa kwa nini uogope simu ya mwenzako? Unajua sometimes yani hiyo simu inakuanga poa kwa sababu hata ukishika tochi hivi unakimbia kwanza unaangalia amesave nani mama mboga amekusave aje, vitu kama hizo. Unajua inasaidia sometimes, unaona? Sasa ni vizuri. Okay, najua kwa nyumba ungemwambia nisaidie simu yako niangalie kitu fulani, angekuwa yaani umeanza kunishuku, si ndio? Alafu wewe pia ungemuitia simu yake hiyo angeanza kuambia, oh, ameanza kunishuku mpaka anapiga nyumbani. Huwa ananiambia siku hizi hata nimpe simu yangu. Sasa tumeanza lini hivyo? Unaona?
Unaona leo.
Lakini hapa hivi kuna watu wengi wanaangalia pale na wangetamani sana kuwa na ndoa kama yenu, na ingekuwa vizuri kama tu mnaweza badilishana simu, kwa sababu yetu ndio kitu ya mwisho wenye huwa tunafanya. Simwambia huwa tunatafuta stories tofauti, kutembea kujua mahali na vitu kama hivyo, si ndio? So kitu ya mwisho huwa tunafanya tu mnabadilishana simu, naangalia naongea na kina nani, wewe pia unaangalia unaongea na kina nani. Yeah, kitu rahisi tu hivyo.
Weh, Blanda basa mazee simu yangu sijatembea nayo.
Ah,
Yeye ndiye alikuwa na simu, so mimi sijabeba simu yangu shwari.
Oh. Kwani utembei na simu ama ukiwa naye unaficha?
Unajua beach pia sometimes naye hii mtaa yetu bana huwezi jitrust sasa na simu sana.
Oh. Kuna mateja wengi.
Obviously ni riski, so afadhali ya bebe tu moja kuchukua tu mapicha mbili tatu.
Ah. Yaani kutoka hapo ende uangalie simu yake, eh? Yaani iwapo kama mtatoka hapa pamoja, unajua sometimes inaweza fanya mkatae kutoka pamoja.
Hatuombi hivyo.
Unaweza tusaidia moja tuangalie angalie tu alafu tumalize hii interview yenu, tutakuwa tumeshukuru sana, si ndio?
Haina no.
So kuna simu inaingia, sijui kama utapokea ama tuna nini baadaye. Ni mtu unajua pia.
Tunajua huo.
Sasa sijui kama unaweza nini.
Si bebo cha nichukue juu. Labda.
Unamjua? Mwambie basi tuna rekodi alafu
Oya, ni aje? Yeah. Naweza nipatia kitu kama 20 minutes hivi.
hata si 20, karibu 3 minutes. Yes, there's been an important call yenye ilisababisha tukakati video. So let's just hurry huyu jamaa aende aone nini. So mami, kuna chochote lenye labda ushai chat na mtu kwa bahati mbaya ukasahau kufuta kwa hii simu?
Bado.
Bado. Utasema hivyo alafu iseme bado bado. Utasema hivyo alafu kumbe ilikuwa ni shetani alisahau kukuambia ufute. Simu inanisumbua kidogo.
I think ni screen yake.
Ni screen, eh? Eh, inaweza rotate. Hey. Simu inanisumbua bana, how do you operate this phone?
Jaribu cheki hapo sometimes watu.
Ama unaweza nisaidia tu kuangalia hiyo simu. Tuende tuko calls.
Kwa calls.
Calls watu wenye aliongea na apart from ya simu yenye imeingia.
Calls kuna hizi.
Recent. So tutasaidiana tu nawe kuiangalia. Vini Shem, huyu ndugu yako.
No ni bro.
Sasa so text ya kwanza ni mambo shemeji, ukasema poa sana. Za siku nyingi ndugu Charles aliniambia nije nimtembelee kesho. Wow, so ni poa, I miss you lakini. So umemiss shemeji yako, mlionana mara ya mwisho lini?
July 2020.
Julai 2020, sasa ni 2023. Au kabla mwao sawa sawa. Kwanza vile nimekumiss sana, napenda tutaonana tena nikupe kile ndugu yangu hakupi.
Kai.
Time na mahaba. Time na mahaba. Ukamwambia haha for real, na vile ako busy na job hata time na mimi hana, can't wait to see you. Hiyo itakuwa poa, akiondoka tu hivi masaa sasa ni ya panya kutawala, tu enjoy time yetu, akuja asijue anything, usikose kufuta messages ikaja kuleta mzuko. Exactly, si ukikam tutabonga juu ni masaa yake kurudi. Bye love. Huyu ni Vini mgani? Huyu ni Vini mgani?
I see. Ni bro.
Ashemko.
So kuna kitu mnaendeleza wewe na yeye?
Yeah.
Ni kwa nini mnafanya hivyo na huyu ni bwanako?
Alikuwa aliniambia ananipenda na atanifanyia.
So hata mimi nikikwambia saa hizi nakupenda utanifanyia kenye unafanyia yaani mtu yote akikwambia nakupenda wewe unaenda tu huko.
Oh, Diana, surely Diana.
Hapana.
With my brother. Diana.
Shika simu yako. So bro, ni kitu gani yenye labda inasababisha demu wako afanye mambo? Ni kitu gani yani inakufanya ufanye hivyo? Apart from mtu tu kukuambia anakupenda, unaweza enda kulala na mtu bora tu anakuambia anakupenda.
Bwanangu alikuwa anaenda kazini na alikuwa anafanya anarudi kama ameenda anarudi weekly.
So,
Sana alikuwa namtamani sana lakini sikupata mtu wa kumaliza naye.
Umefanya hivi tangu 2020 muonane na ndugu yake ama imeanza tu juzi?
Imeanza tu juzi.
Hey, Diana, please.
So makosa ya bwanako ni gani? We, enda huko.
Ni Vin mwenye bro wangu amekuwa hapa. Vin! Kai.
Babe, nisamehe.
Ah, no, no, no. This can't work.
Babe, please, just forgive.
Vin!
Please.
Ah.
Babe, just forgive.
Please, haiwezi work, haiwezi work, haiwezi work.
Babe, nakupenda.
Surely.
Babe, I really love you.
Yaani mimi na hustle nikitafuta Shilishe with my own brother.
Nakupenda, acha maneno. Babe, nakupenda. Please.
That can't be love, please. No, no, no.
Please just forgive me.
Vin, what's happening?
Nini mbaya kwa?
What have you been chatting with my wife? Surely. Wewe ni brother yangu bana.
Babe, please. Please, babe.
She tell me. Nini mbaya? So you guys have been having a relationship. Si ndio?
Si.
Ah, no. The chats are here.
Just forgive me, babe. Just forgive.
No, it's not like forgiveness hapa. So the issue is, we bro.
Babe, I really love you, babe.
No, please.
I really love you.
Keep my hands off size. I can't bear this situation. Bro, nimekutoa ocha.
Babe. Acha maneno.
Nimekutoa ocha juu ya hii story so.
Babe, acha maneno.
Tokeni hapo nyinyi, endeni huko.
No.
Nitawachapa.
So that simply means mimi nikienda job, huyu nimemleta kwa sababu ya kuhustle, sivyo?
Nasikia.
Bro, si nimekuleta kuhustle eh. Usiniletee ujinga saa zingine. So kumbe outside mimi nikienda job mnakuwaga na relationship na wife wangu. Mambo gani sasa unanionyesha hii? Ni picha gani unanionyesha hii?
Tuseme tu ilikuwa shetani
Hakuna story ya shetani. Wewe ni mtu mature saa hizi bana. Diana, what's happening?
Babe, acha maneno, babe.
No.
Tutaongea.
Oh. Hiyo haiwezi work.
Tutaongea, babe, niachie.
So that simply means mimi nikiendaga job, hiyo ndo story mnafanya.
Just forgive me.
No, hakuna.
Nimeamua niachie, babe.
Sasa nyinyi itabidi mkuwe couples.
I really love you, babe.
No, please, hakuna story ya leo. Imagine mmeharibu tu outing yangu. Mtoto yangu ako wapi? So nyinyi mtajipanga.
Kwa hiyo sasa lakini cheki. Ilikuwa mistake.
Mistake ndani ya nyumba yangu.
Babe, usiniache.
No, please no, sikiza, no.
Babe, usiniache. Babe, please.
Sikuachi, lakini mapenzi yako sasa wewe patia Vini.
I really love you, babe. Just forgive me. No, babe, I really love you.
No.
Babe, just
No, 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 sitaki. Kwanza toka. Sasa wewe na Vini mtajipanga vile mtafanya. Sawa?
Ilikuwa tu mistake. Ili kidogo isifanye
Bro, sikiza, usinitie uchungu bro. Sawa?
hizo.
babe, acha maneno, please. Nakupenda.
Usinifanyia kitu kama hichi wale mazee. Haiwezi. Haiwezi. Mimi sasa sacrifice life yangu mazee kuja kwako. Yaani nikulete kutoka Ocha. Unakuja nifanya kitu kama hichi na mademu amejaa tu mtaani. Alafu nakuta ni story ya kawaida tu wewe. Mazee unanitia uchungu walai eh.
Please. Acha hasira, babe, acha hasira.
Toka na usinifuate bana. Hakuna.
Babe, acha hasira.
Jipangeni, jipangeni na shughuli zenu basi.
Babe, acha hasira. Please.
Na msiwahi rudi kwangu mazee. Kuja mchukue virago zenu mwende zenu mazee. Sitaki ujinga. Oh bro, kutane bana, acha mimi nende zangu.
Na mtoi?
Na mtoto?
Mtoto wangu uko wapi kwanza mazee?
Mtoto wako wapi?
Mtoto anacheza.
Niletee mtoto wangu mimi.
Wala sasa hizi nimepanga.
Na wewe sasa mbona unacheka?
Niletee mtoto wangu bana. Dadi, hebu tuende achana hii sura ya madhako hapa bana. Usiwahi rudi tena eh. Sura kunitia baby sitaki mimi. Usinipate.
Cut tu.
Bana, una shida gani? Achana mtoto wangu.
Haya, sawa sawa.
Halo.